Wapate ladha ya chama hiki, basi waone uimara toka wanapoingia kwenye lango, na hili lango ndipo Kikatiti, na leo tunazindua msingi huu wa chama chetu mahali hapa. Kwa hivyo niwapongeze, nami nipo tayari kuzindua msingi huu. Nimefahamu kuna misingi mingine pia imezinduliwa, lakini nipeleke ujumbe huu kwa wanasiasa wenzangu wa vyama vingine, wanasiasa wenzangu wa vyama vingine, viongozi wa siasa wa vyama vingine. Hapa katikati paliibuka tabia ya baadhi ya vyama vya siasa wanaojiita makada hasa wa Chama cha Mapinduzi kuvamia vijiwe vyetu, kuvivunja, kufuta na kufanya mambo ya kiuniuni tu, utafikiri ni majitu yametoka msituni porini huko yamepungukiwa na akili. Sasa niwaombe viongozi wenzangu, sisi tumetengeneza ukurasa mpya wa siasa za kistaarabu, za kiushindani kwelikweli. Kwa hivyo tabia ya kuvamia vijiwe vyetu, ya kuvivunja, ya kuvifuta na kuviharibu ikome, ikome kabisa tabia hii, kama jinsi ambavyo aliyekuwa mwenezi wao ndugu Polepole alivyosemaga kwa habari ya kukoma, kama kukoma hicho alichokitaja, basi wakome na wakome kabisa tabia ya kuvamia vijiwe vya vyama vingine, si kijiwe chetu tu, hata kama ni vijiwe vya vyama vingine, sisi hatutavamia vijiwe vyao, isipokuwa tunaweza kwenda kwenye vile vijiwe tukawashawishi wakajiunga na chama chetu na wakafuta vile vijiwe vikawa vya chama. Hivyo hicho tutafanya, maana tunajua wamekichoka chama chao, wamekichoka kwa kweli, kimekuwa likubwa mzigo na wamekichoka kweli kweli. Hata ninyi watu wa Kikatiti, sio siri wala sio uongo, lile chama mmelichoka, ndio maana linawazimishia mambo. Kwa hivyo niwaombe viongozi wenzangu wa vyama vingine, tujenge tabia ustaarabu katika siasa, na ninyi wanachadema msifanye hayo mambo ambayo huwa yanafanywa na watu waliopungukiwa na akili. Msifanye, msivamie vyama vyao, vijiwe vyao, msivamie, msiende kufanya fujo yoyote, msifanye, ila nendeni mkawashawishi, wakikubali waingizeni kwenye chama, alafu na hivyo vijiwe tunavigeuza, tunapaka rangi ya chama. Lengo la chama hiki Kikatiti, hili ndilo lango. Kwa hivyo niombe mwenyekiti wa kata na katibu, ninajua kata hii ina bahati njema, mwenyekiti wa chama chetu anatoka mkoa huu, anatoka kata hii, mwenyekiti wa chama mkoa anatoka kata hii. Kwa hivyo ninyi mna baraka ya kipekee sana watu wa Kikatiti, kwamba mwenyekiti wa Chadema mkoa anaishi kata hii, na ninaamini bila mashaka yoyote ndiye diwani wa wananchi ndani ya mioyo yao hapa, Mheshimiwa Risa Mungure. Viongozi wenzangu niwapongeze kwa jambo hili. Katiba ya chama chetu inatuhitaji viongozi angalau kuwa na msingi mmoja unaolea na kuutunza. Mimi kwangu ni heshima ninapokuja kwenye kiongozi mkuu wa mkoa, ninapozindua msingi huu, basi ninaomba, sijawahi kuzindua msingi kwenye jimbo kata hii ya Arumeru, kwenye kata hii ya Kikatiti. Kwa heshima ya mwenyekiti wa mkoa, basi mimi ninaomba kwa kujitolea kabisa niwe mlezi wa kijiwe hiki kwa mahitaji yoyote yale. Kwa mahitaji yoyote yale, ninaomba kwenye orodha ya walezi wa vijiwe kwenye mkoa wako Arusha, basi mimi kwa heshima yako mwenyekiti wa mkoa niwe mlezi wa kijiwe hiki. Nitawaletea bendera za kutosha, nitawaletea katiba za chama na mambo, nitakipa kipaumbele kijiwe hiki ili niwe mlezi wa kijiwe hiki. Baada ya maneno hayo, ninawashukuru wanachadema wenzangu na Watanzania wenzangu na wanachama wote ambao mmekuja kumsindikiza mwenyekiti wa mkoa kwa heshima yake na viongozi wa kata, hongereni sana. Sasa nipo tayari kukizindua rasmi kijiwe hiki cha kijiwe cha bodaboda. Niko rasmi sasa kuzindua kijiwe hiki cha bodaboda katika jimbo la Arumeru Mashariki, mkoa wa Arusha, kwenye kata ya Kikatiti. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Sasa mheshimiwa mgeni wetu rasmi ndipo anakwenda kupandisha sasa bendera ya wanabodaboda Kikatiti, na mmeahidiwa bendera nyingi kwa sana. Bwana, tumpigie makofi mengi kwa sana Mheshimiwa Amani Golugwa, katibu wetu wa kanda ya kaskazini. Wanabodaboda hapa sasa, bendera bila shaka zitapepea kweli kweli. Asante sana.
Ulimwengu wa kidigitali, tunasonga kidigitali.